Wala sikubakiwa na nguvu, walakini nikasikia sauti ya maneno yake. Nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo niliposhikwa na usingizi mzito. Tunaposema usingizi mzito, wamama wanaujua wakiwa wanakwenda kujifungua. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wanaujua, hata mwenye naujua, ila sikwenda kujifungua. Nilikuwa nafanyia operation. Bwana Yesu asifiwe. Operation ya nini? Ya ajali niliyoipata. Walikuwa wanaangalia bandama kama sababu gari ilinifuata pembeni, kanipush afu kanifuata tena. Bwana Yesu asifiwe. Madereva wanajua ukimgonga mtu shaiti umuue, maana huwezi ukasimama naye mahakamani. Huwezi ukasimama na maiti mahakamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikufa. Sawa? Si unaniona? Eti. Kwa hiyo usiniulize ilikuwaje baada ya gari kukufuata. Unaniona sikufa. Sawa? Usingizi mzito na uso wangu ukaelekea chini. Maanake Danieli alizimia. Danieli alifanyaje? Alizimia. Kwa nini alizimia? Na tazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti. Kiswahili hapa si kinakuwa kizito. Alianguka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Akalala hivi. Mkono ukamuinua, ukamweka hivi juu ya magoti hivi. Haleluya. Nadhani hapo nimeeleweka kwa matendo, kwa vitendo. Na tazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu, vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwima wima. Nani anajua kusimama wima wima? Nani anajua? Wewe toto umenyosha mkono? Wewe katibu wa mama unajua kusimama wima wima? Eh? Hujui? Huyo amesimamaje? Hapa kumbe mnajua eti. Haleluya. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako kufahamu, ulipotia moyo wako kufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Ani tangu ile siku ya kwanza ulipotia nia moyoni mwako, maombi yako yalisikiwa, naye akaja. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Mkuu wa Uajemi walimpinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nimemwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi. Huo ulikuwa ni ulimwengu upi? Walikuwa wanapambana kwenye ulimwengu upi? Sio kana kwamba Mungu hakujibu, sio kana kwamba uombi, sio kana kwamba utoi, sio kana kwamba utafuti uso wa Mungu. Ila adui anapojua moyo wako umeuelekeza kwa Bwana, anainua vita, anainua vikwazo, anainua vizuizi. Ndio maana Yeremia akasema, laiti kichwa chake kingegeuzwa kuwa maji na macho yake kugeuzwa kuwa mifereji ya maji. Kwa nini? Aliona nini? Haleluya. Na sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku hizi za mwisho. Maana maono hayo ni ya siku nyingi bado.
Bwana Yesu asifiwe. Tukihesabu tangu Isaya mpaka Kristo ni miaka 400. Tukihesabu leo kizazi hiki tangu Kristo mpaka leo ni miaka 2024. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hapa tunamuona Danieli ameshatangulia. Haleluya.
Amen.
Kwa tunajua ni miaka mingapi. Hizi ni nyakati za mwisho zimehubiriwa. Ninapokuambia kwamba Afrika kuna vita yanatokea, nilikuwa sijataka kusema lakini inabidi niseme kwa sababu nimeambiwa niseme. Kama tusipoomba, Afrika vita inakwenda kutokea kubwa. Tulizoea kuna vita ya uchumi, tulizoea kuna vita ya ujinga. Sasa inakwenda kutokea vita ya kumwaga damu. Tulizoea kusikia Kongo ndio kuna vita, sivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu waliopewa dhamana ya kuombea wengine wameshindwa kuomba. Waliopewa dhamana ya kubeba maisha ya watu walishindwa kuyabeba. Wamebakia wao wanajitafutia maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kama vita inatokea, wewe mchungaji unanisikia, wewe askofu unanisikia, wewe nabii unanisikia, wewe kiongozi wa kidini unanisikia, simama vizuri magotini, kwa sababu inaweza ikakukuta hata wewe ukatoweka katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ngumu kusema huu nabii ambao nakupa leo utakwenda miaka 3. Unaanza leo. Tarehe ngapi? Mwezi? Sema kwa nguvu. Leo tarehe ngapi? Mwezi 2000. Ukienda miezi mitatu kwani, ukienda miaka 3 kwani mpaka ngapi? Kwa tuna 25. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 4 tunamaliza mwaka. 26 mwezi wa 4 mwaka wa pili. 27 hivyo. Kuna vita kubwa inakwenda kutokea Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuache tu masuala ya kuzungusha zungusha. Kuna vita kubwa inakwenda kutokea Afrika na hiyo vita itakuwa ni ya kumwaga damu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vita ya damu. Afrika wamechoka kuonewa, wanaamua sasa kuingia kutumia akili na nguvu. Wamechoka kukandamizwa, kwa hiyo wanaingia kutumia akili na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waliokuwa wanaangalia juzi makomando ile siku ya muungano, mtu mmoja nikaona anasema eti kwamba siombe hata vita ya urafiki. Bwana Yesu asifiwe. Nikagundua yeye anajua anachokisema. Unajua vita wewe? Hakuna cha vita ya urafiki. Kama utajua vita maana yake, utaenda kama hujui vita maana yake utakwenda kumuuliza Mikaeli mbinguni. Pia vita ikitokea hautaabudu kwa amani. Hautakula kwa amani. Si umekataa kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Tuna chaguzi. Sasa hivi ni serikali za mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Pia mwakani uchaguzi mkuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmekataa kuomba. Wakristo, Waislamu, wapagani wote wamekataa kuomba. Damu itamwagika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuliombea, yani mimi maombi yangu sasa hivi nalielekezea jeshi la polisi. Na waombea wa polisi ili waweze kuweka usalama vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Jeshi la ulinzi ili ulinzi uendelee kuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja atasimama kwa zamu yake. Sawa? Sawa. Sasa sijajua wewe ambaye unaendelea kutunza mambo moyoni, vitu moyoni. Unabeba mtu anayekufa moyoni. Unambeba mtu anayekufa unambeba moyoni.
Amina.
Mtu ambaye muda wote tu anaondoka katika hii dunia unambeba moyoni.
Amen.
Familia yako inakuangalia, watu wako wanakuangalia, taifa lako linakuangalia, jamii inayokuzunguka inakuangalia. Unambeba mtu moyoni, unashindwa kumbeba Mungu, unashindwa kuweka amani, unashindwa kuangalia vile vitu ambavyo vitakufikisha mbinguni. Ukifika mbinguni utaulizwa, ulikaa duniani miaka 50, umefanya nini? Umekaa duniani miaka 120, umefanya nini? Umekaa duniani miaka 900, umefanya nini? Umekaa duniani miaka 500, umefanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nuhu aliitwa akiwa na miaka 500, unajua hilo? Haleluya. Nuhu peke yake kizazi kile alimpendeza Mungu. Kwa hiyo Mungu akamwokoa Nuhu na watu wa nyumbani mwake. Wakaokoka watu 8.
Wanaume wanne, wanawake wanne. Wewe je? Mungu anasema atakuokoa na watu wa nyumbani mwako. Halo. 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 Mwangalie jirani yako. Mwambie unambeba mtu moyoni mwako anayekufa. Unashindwa kumbeba Yesu. Unashindwa kumbeba Mungu. Huu ni mpango wa kuzimu. Wakati wewe unaweza utapata wapi pesa, wakati unaweza utapata wapi maisha, nchi yako inashambuliwa. Uchumi wako unashambuliwa. Wakati huo anakuchokoza, unawaza namna ya kumkabili, nchi yako inashambuliwa. Wasomi wanasema ukitaka kumla tembo, mle kidogo kidogo. Nyerere akasema ukila nyama ya mtu huwezi ukaiacha. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Msomi mwingine akasema usidharau moto wa kichaa, utakuta umeteketeza pori lote. Halo. Maneno maneno kwenye vyama, dini, madhehebu, hayo ndio yanatuchelewesha. Tangu ukae kwenye uchafu, tangu ukae kwenye maneno, tangu ukae kwenye malumbano, umepata nini? Umepata nini? Umepata nini? Hiyo hapa Afrika ya kwetu, sisi wadau wa Afrika. Halo? Tulikuwa tuna vita uchumi. Tumemaliza? Eh? Halo? Wewe unadhania mtu anayekukopesha lengo ni kukusaidia? Lengo ni kukunyang'anya hata kile kidogo ulicho nacho. Unajua hilo? Ndio maana anakuwekea riba. Ukichelewa kumpelekea inazaa. Halo? Halo? Utaweka hati ya nyumba yako, utaweka hati ya gari lako, utaweka hiki, utaweka hiki, kila kitu. Alafu ukimaliza mkopo unashindwa kurejesha na cha kwako anakichukua. Ali mwenye kitu anaongezewa na kile kidogo, na yule asiyekuwa na kitu hata kile kidogo alichonacho ananyang'anywa. Sasa vita nyingine inakuja hii hapa. Sijui mtaweza kuikabili vipi. Halo? Halo? Ombea watu wako. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba mtasikia tetesi za vita. Mtasikia tetesi vita inavyoenda kutokea Afrika. Usiniulize maswali, wanao kupigana na wazungu, wanao kupigana na watu gani? Halo? Usiniulize maswali, wanakwenda kupigana na wazungu au na watu gani? Ni hivi, damu inakwenda kumwagika Afrika. Mashetani yameandaa mpango huo, na hujaanza leo wala jana. Umeanza miaka, umeshakamilika, unatoka kuzimu unakuja juu. Halo? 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 Sasa wewe ambao ulikuwa unaambiwa omba, kipindi cha amani umeshindwa kuomba. Sasa sijui kipindi cha vita kama utaweza kuomba. Narudia tena, wewe ambao ulikuwa unashindwa kuomba kipindi cha amani, kipindi cha vita utaweza? Eh? Hebu ona tu mfano mvua inavyonyesha asubuhi mpaka jioni, usiku mpaka asubuhi, kwenye saa 6 hapo inakata. Utapata hela? Mwenye nyumba hajui hilo, kondakta hajui hilo. Halo? Halo? Ukitaka kujua uchumi wa nchi ulivyo, jiangalie ndani kwako na shilingi ngapi. Ukitoka kuangalia nyumbani kwako, jiangalie mfukoni kwako au kwenye pochi yako. Ukimaliza hapo uende kwenye akaunti yako.
Usiende kwenye ya simu, ukienda kwenye ya simu wala unadaiwa, hujalipa bado. Umesikia?
Amen.
Umenisikia?
Amen.
Eh? Ndio utajua uchumi wa nchi jinsi ulivyo. Si unaishi chini ya dola moja? Eti. Hello. Unajua dola moja? Unajua? Ndio unaishi chini ya dola hiyo. Kwa sasa rate yake 2600. Sawa? Hadi kwa siku unaishi chini ya 2600. Imepanda. Ile imepanda. Mwangalie jirani yako usoni. Anaonekana mzee. Sio mzee. Mwangalie vizuri. Nafikiri ni mzee, sio mzee. Halo. Ni wingi wa majukumu. Maana atafuta hela za aina hizo. Za kwake, za watoto wake na za wazazi wake. Halo? Vita, damu. Unambeba mtu moyoni mwako. Eh? Halo? Halo?
Amen.
Na alipokwisha kusema nami maneno hayo, nikaelekeza uso wangu chini, nikawa bubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa nani? Alishindwa kusema, alishindwa kuongea, alishindwa kuzungumza. Kwa nini Danieli amekuwa bubu? Eh? Na kumbe mmoja mfano wa mwanadamu akanigusa midomo yangu, ndipo akanifunua kinywa changu, nikanena nikamwambia yeye aliyesimama karibu nami, E Bwana wangu, kwa sababu ya maono haya huzuni zangu zimenipata, tena hata sikuweza kuwa na nguvu.